Ghasia zimechipuka katika eneo la Itumbe Bobasi baada ya maandamano yaliyokuwa yakipinga maandalizi ya uchaguzi yanayoendelezwa na tume ya IEBC kuchukua mkondo mpya. Tunaarifiwa kwamba polisi walikabiliana na waandamanaji hao, na mwanahabari wetu Chrispine Otieno yuko katika eneo hilo hivi sasa. Tunaungana naye moja kwa moja atupashe ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa. Chrispine, naona mbona nyuma shwari, na tunaarifiwa kwamba kuna maandamano ambayo yamevuka mipaka huko.
Na Mwanahamisi, hali ni tete katika eneo hili la Itumbe Bobasi, kaunti ya Kisii. Mpaka sasa kumekuwa na makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi kwa pamoja na waandamanaji ambao walikuwa wamefunga barabara hii ya Kisii kuelekea Kilgoris kwa madai kwamba wamekuwa wakisema kwamba tume ya uchaguzi ama maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC eneo hili wamekuwa wakifanya uteuzi ambao kwa wale ambao ni waandamanaji wanasema uteuzi huo umekuwa wa mapendeleo, na hii leo walikuwa wanaandamana ili kushurutisha maafisa wa IEBC waweze kubatilisha uteuzi ambao ulikuwa umefanywa katika eneo bunge hili la Bobasi. Na kama unavyotizama hapa kwa sasa hali inaonekana shwari, japo kumekuwa na makabiliano makali katika eneo hili. Tumeshuhudia hapo nyuma barabara hii kuu ya kutoka Kisii kuelekea Kilgoris ilikuwa imefungwa kuna wale ambao walikuwa wakifanya maandamano hayo, na kwa sasa maafisa wanajaribu kufanya kile wawezalo ili kutoa waandamanaji ambao tayari wametolewa eneo hili kuelekea maeneo ya Kisii, ambapo kutoka hapa tutakuwa tukifululiza tujue hali iko vipi, na tunafahamishwa pia kuna afisa wa polisi mmoja ambaye aliweza kujeruhiwa vibaya na wale ambao walikuwa wanaandaa maandamano haya katika eneo hili, na amepelekwa katika hospitali moja mjini Kisii kupata matibabu ya dharura. Kwa hivyo licha ya kwamba hali hapa nyuma inaonekana kutulia, lakini hali si shwari sana katika eneo la Itumbe, na katika taarifa zetu za hapo baadaye basi tutakuwa tunawapa kile ama jinsi ambavyo hali ilivyokuwa katika barabara hii kuu kutoka Kisii kuelekea Kilgoris, na vile vile tutakuwa tukizungumza na maafisa wa polisi, wakuu wa polisi kueleza tu labda chanzo imekuwa nini, na kutoka upande wa wananchi hisia zao ni zipi kutokana na uteuzi ambao wanahisi kwamba ulifanywa kwa njia ambao wanadai haikufuatwa kwa sheria. Kwa hivyo ni swala ambalo tungali tunaendelea kufuatilia kwa karibu, na hapo baadaye basi tutakuwa tunaungana nanyi ili kuambia ama kuonyesha hali jinsi ambavyo imekuwa kwa takriban saa 2 zilizopita katika eneo hili la Itumbe.